Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenineemesha katika wakati kama huu na usiku mtukufu kama huu, usiku wa kumuadhimisha na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mungu kunineemesha neema hii ya kupata fursa ya kuzungumza nanyi, na pia nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe neema hii kuitumia vizuri. Ndugu zangu, kabla sijaanza chochote, ni ukweli usiofichika kwamba sote tunatamani tungeliwapongeza na kuwashukuru wale ambao kwa njia moja au nyingine wamewezesha mpaka hafla hii ikafanyika na ikapendeza katika uzuri wa aina hii. Kwa niaba yenu wenzangu ambao hamtapata fursa kama hii, tuwashukuru wale ambao kwa njia moja au nyingine wamechangia, wameendesha, wamesimamia mpaka hadhara hii ikapendeza namna hii na ikapata sura ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri hao. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an tukufu, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika amewaneemesha sana Mwenyezi Mungu waumini. Neema yenyewe ni wakati alipowapelekea mtume, mtume ambaye anatokana na nafsi zao. Kwanza vile kuletewa mtume ni neema. Neema ya pili vile kwamba mtume mwenyewe ni mwanadamu wanayemuelewa, kwa sababu angeletwa mtume ambaye ni jini au malaika au ujumbe ule Mwenyezi Mungu akauweka juu ya jiwe au juu ya mti, masahaba wangelipokea ule ujumbe, ila wangeupokea kwa uzito mkubwa, kwa sababu unatamkwa na kiumbe ambacho ni tofauti na wao. Kwa hiyo neema kubwa tumeletewa, kwanza kuletewa mtume, pili kuletewa mtume ambaye ni katika jinsia ya uwanadamu wetu tulionao. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Aya hii ina nukta mbili kubwa sana. Nukta ya kwanza, ukisema mtume ni neema, unatamka hivyo kwa nafsi ya aya. Lakini nukta ya pili, aya hii inaishiria kwamba kumbe upotevu ni kabla ya ujio wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya ujio wa mtume hakuna tena upotevu, sababu Qur'ani inatamka wazi, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na hakika ya halu wa shan, walikuwa wao kabla hajaletwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika upotevu ulio wazi. Min qablu, kabla hajaja ndiyo upotevu. Kwa hiyo tukiona leo mtume keshafika, mafunzo yamefika, na bado mtu amepotea, hataki kubadilika, huu ni ugumu wake yeye mwenyewe, lakini risala tayari imeshamfikia na hana udhuru mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli sallam. Kwa hiyo leo kilichotukusanya wengi katika uwanja huu kwanza ni kufurahikia neema na kushukuru neema, kwa sababu aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha mtaulizwa nyinyi, mtaulizwa siku hiyo ya siku ya Kiyama, Mtaulizwa kuuliziwa neema, na katika neema kubwa ni kuletewa mtume. Kwa hiyo mtaulizwa, mtume huyu kaletwa kwenu, kafundisha hili, kakataza hili, vipi mmemtii nyinyi? Allahumma salli. Aya nyingine ndugu zangu ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma hatukukupeleka wewe Muhammad ila uwe wewe ni rehma kwa viumbe wote. Allah Jalla Jalal akaeleza katika aya nyingine, qul, sema uwaambie hawa, bifadlillah, kwa fadhila za Mungu, wa birahmatih, na kwa rehma yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo na wafurahi waumini. Kwa hiyo mkusanyiko wetu wa leo umekusanya vitu viwili. Kwanza ni kukidhi sura ya kuizungumza neema ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili ni kukidhi sura ya kufurahikia rehma ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumeletewa mtume bora sana, mtume mzuri sana, ili ule uzuri wake na ubora wake uchangie sisi kuhamasika kumfuata katika yale aliyokataza tuyawache na yale aliyoyaamrisha tuyafate. Mtume huyu ni mtukufu sana, ni mtume anayejulikana na viumbe wote, na hata wale ambao mpaka leo hawajamfata mtume, hawajamfata tu, lakini bado wanahusika kumfata na wanalazimishwa wafanye hivyo. Siku moja bwana mmoja mchunga mbuzi bedui alikuwa anachunga. Wakati anachunga mbuzi akaja mbwa mwitu. Mbwa mwitu akakamata mbuzi mmoja akakimbia naye. Yule bedui alikuwa na nguvu, akamkimbiza mbwa mwitu. Mbwa mwitu akaona salama yake ni kumdondosha yule mbuzi, akamdondosha. Alipomdondosha, mchunga mbuzi akamchukua mbuzi wake, ili hali ya kuwa amechoka. Lakini jambo la ajabu, wakati anatembea na yule mbuzi wake, yule mbwa mwitu akawa anamfuatia nyuma, anamtamkia kwa lugha ya Kiarabu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Anamtamkia kwa lugha ya Kiarabu, anamwambia tanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilayya, wewe mtu gani dhalimu wewe, unaninyang'anya mimi riziki ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kaniletea, wewe unaninyang'anya. Kwa matamko yale, yule mchunga mbuzi akaona huu ni uchuro, huu ni uchimvi, yaweza ikatokezea balaa kubwa sana. Asema dhiibun ya ajaba, dhiibun yukallimuni bikalami al-ins, ajabu yangu mimi, mbwa mwitu ananitamkia mimi maneno kama wanaotamka wanadamu, mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu akaona huyu anayaona haya mambo ya kujadiliana juu ya mbuzi na riziki, anayaona ni makubwa sana. Akamtamkia mara ya pili, akamwambia ala ukhbiruka biajaba min dhalika, hivi sikupi habari wewe ya jambo la ajabu zaidi kuliko hilo? Maana mimi nimetamka, lakini nimetamka mjadala wetu ni juu ya mbuzi tu. Je, sikutamkii habari ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam biyasriba yukhbiru nnasa biambai ma qad sabaq, sallallahu wasallam alayhi. Hivi tunavyozungumza na wewe, Mtume Muhammad yuko sehemu inaitwa Yathriba, anatoa mawaidha na mada yake ni kuwaelewesha watu mambo yaliyopita nyuma. Allahumma salli wa sallam. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye wanyama wanatembea lakini bado wanamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye mtume ambaye wakati wa mwanzo wa Uislamu akihutubu akipanda juu ya kigogo cha mtende. Mwanamke mmoja Akawa ana fundi wake kampenta wa kuchonga chonga. Yule mwanamke akamwendea Mtume akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ala aj'alu laka shay'an taq'udu alayhi ya Rasulullah fa inna li ghulaman najjara. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini nisikutengenezee kitu ambacho unaweza ukakalia juu yake badala ya kutumia kigogo cha mtende? Kwa sababu mimi nina kijana fundi kapenta mzuri, anachonga vizuri. Bwana Mtume akamwambia, inshiiti, ukitaka nitengenezee. Basi yule mwanamke kwa bidii yake akamtengenezea Mtume mimbar, ambapo katika wiki ya mbeleni Mtume hakusimama tena katika kigogo cha mtende, akasimama katika mimbar aliyotengenezewa na mwanamke yule. Basi wapokezi wanasema wakati Mtume anahutubu katika mimbari mpya, kigogo cha mtende kiko chini, amekiwacha, lakini kigogo kina mahaba, kinampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasahat an-nakhlatu allati kana yakhutub alaiha hatta kadat tanshaq, kikapiga kelele kile kigogo ambacho Mtume alikuwa anahutubu, anasimama juu ya kigogo chile mpaka kikakurubia kupasuka. Kwa nini kigogo kilie? Kina mahaba, kinampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kumpenda Mtume sana, na tunakubali kwamba mapenzi mwisho wake yaishie kwenye kumtii Mtume, na kumtii Mtume ni kufata aloamrisha na kuacha aliyokataza. Lakini kwanza mapenzi yanakuwa ni ya moyoni, ndio kawaida. Kwanza yale mapenzi yanatangulia, na si kweli kwamba eti mapenzi ni kule kuswali peke yake au kufunga peke yake. Hapana, kwa sababu hata wanafiki walikuwa wakisali. Kinachotakiwa ni mapenzi ya ndani ya moyo, ndio yanayotakiwa. Hata bwana mkubwa mmoja maarufu kabisa siku moja alimwambia Mtume kwa mie nakupenda wewe Mtume sana, isipokuwa labda nafsi yangu tu iliyokuwa katika mbavu zangu basi. Mtume akamwambia, imani yako haiwezi ikakamilika mpaka wewe wanipenda zaidi kuliko mwanao, kuliko kila kitu, kuliko hata nafsi yako. Yule bwana mkubwa akatamka akamwambia, hivi sasa mimi nakupenda wewe kuliko hata nafsi yangu. Bwana Mtume akamwambia, al-ana, hivi sasa ndiyo imani yako imekamilika. Sasa kama kweli mapenzi ni kusali pekee na kufunga pekee, Mtume asingemwambia yule mtu hivyo, angelimwambia kaswali sana ili mapenzi yako yathibiti sana. Lakini narudia kusema, dalili ya mapenzi ya hakika ni kuishia kwenye mapenzi hayo, kumtii Mtume, kufuata aloamrisha na kuacha aloyakataza. Watukufu ndugu zangu, Mtume ni mtukufu sana, lakini swali la msingi linakuja, je, mimi na wewe tunamtumiaje mtume huyu? Mimi na wewe tunafaidika naye vipi? Lau kama unaulizwa, masahaba, Qur'ani inatamka kwamba upotevu ulikuwa ni kabla mtume hajaja. Mtume keshakuja sasa, masahaba walibadilika, wakayawacha mabaya walionayo, wakatenda mazuri. Mpaka hii leo masahaba tunawatolea mifano katika jamii zetu. Wale walikuwa ni watu madhaifu ambao walikuwa na makosa, walikuwa hawana kheri kama sisi, lakini baada ya kujiwa na ujumbe wakabadilika, wakawa wazuri, mpaka wakawa ni watu wa kutolewa mifano tangu zama hizo mpaka dunia itafika mwisho, haitowasahau masahaba. Mimi na wewe tumeletewa mtume. Je, tumebadilika? Je, tunabadilika? Je, unamfata vipi mtume sallallahu alaihi wasallam? Vipi umeyawacha ulionayo ukatenda anayoyataka mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu mtume ana mafunzo, na hata wale masahaba waliohama Maka hijra ile ya kwanza wakaenda Habasha. Walipokwenda kule fitna zikapelekwa, wakaambiwa ni watu wabaya. Mfalme hakukubali kuwafukuza, akawaita akawasikiliza. Lugha yao ilikuwa ni kunna, ndio lugha yao, kunna naakulul mauta, kunna yani tulikuwa twala wafu, kunna nusiul jiwar, tulikuwa Tunaufanya vibaya ujirani. Tulikuwa, neno hili tulikuwa, tulikuwa, tulikuwa ni ishara ya kwamba baada ya ujio wake yale mabaya yote wameyaacha, sasa wanatenda mazuri kwa sababu weshapata mwalimu wa kuwaelekeza kwenye kheri. Mimi na wewe tumebadilika, mimi na wewe tunafuata maamrisho. Je, tunawacha makatazo? Je, Muislamu, Uislamu wako unautekeleza vizuri? Kwa sababu Uislamu sio dini ya kuswali tu. Uislamu ni dini hata ya maisha ya kawaida. Hiyo aya wailul lilmutaffifin, hiyo aya matumizi yake sio peponi. Hiyo aya ni ya matumizi ya hapa. Wauza nyama wasipunguze nyama wakati bei ni ya kilo kamili, kumbe kafanya ujanja kapima kilo kasorobo. Ni aya hapa hapa. Je, wewe Muislamu unaitumia hiyo? Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, ambao wao wakinunua kwa watu wanapenda wakamilishiwe vipimo, lakini wao wakiwauzia wenzao wao wanapunguza. Je, wewe Muislamu hupunguzi? Na kama unapunguza unafanya dhulma, umeathirika kiwango gani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, tofauti yako wewe na yule ambaye si mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti yenu ni nini? Bwana Mtume anahimiza utul ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu, mpeni mfanyakazi mshahara wake kabla hata jasho lake halijakauka. Je, wewe tajiri Muislamu unamlipa mfanyakazi wako mshahara ndani ya wakati mliopatana? Na je, kama unamlipa, kazi unazomtuma ni zile mlizopatana au unazidisha kwa mshahara ule ule? Bwana Mtume anatamka wazi sallallahu alaihi wasallam, afdalul iyadati ajra sur'atul qiyam min indi almarid, ubora wa maamkizi kwa mgonjwa ni kuondoka upesi pale kwa mgonjwa, ndio unapata malipo mengi. Je, wewe Muislamu, kengele ikigongwa ngwara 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 hospitali pale ili watu waondoke, maana wanafanya fujo hospitali, wamekaa muda mrefu. Je, Muislamu upo pale au wewe hupo, wamebakia watu wengine? Na kama upo, athari yako nini kati ya wewe na yule ambaye si Muislamu? Tofauti iko wapi? Ikhwanukum khawalukum, Mtume asema hawa watumishi wenu ni kama ndugu zenu. Jahlahumullahu qinyatan tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imuhu min ta'amihi waliyulbisuhu min libasihi wala yukallifuhu ma yaghlibuhu fa in kallafahu ma yaghlibuhu falyu'inhu. Hawa watumishi wenu ndugu zenu bwana, Mwenyezi Mungu amewafanya tu wakawa wako chini yenu, mnawamiliki nyinyi. Kwa ambaye ana mtumishi wake basi na amvishe anachovaa yeye, amlishe anachokula yeye, asimlazimishe kazi nzito ambayo haiwezi. Akimlazimisha kazi nzito amsaidie. Je, wewe Muislamu unayatekeleza hayo? Ni kweli mfanyakazi wako unamfanyisha kazi kwa kiwango cha uwezo wake? Je, ikiwa ni nzito unamsaidia? Je, ile huruma hasa ya ubinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua akupe wewe ili iwe ni mtihani, hutomdharau huyo maskini mfanyakazi wako, na ameamua kumnyima huyo mfanyakazi wako ili iwe ni mtihani, hatomhusudu huyu tajiri. Je, mtihani wako wewe Muislamu unautekeleza vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa niwakumbusheni kwa kumalizia maudhui hii kwamba lengo kubwa la kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ili tubadilike. Je, tunabadilika? Na kubadilika ni katika kheri, na wallahi hakuna kheri kubwa ya kwanza kwa Muislamu kuhakikisha anaitekeleza kama kheri ya kuswali. Kwa hiyo Muislamu kama haswali afahamu kwamba huo ni Uislamu wake binafsi. Uislamu aloutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Uislamu wa swala. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-sala, na wanasimamisha swala. Muislamu unaswali? Kama Muislamu huswali, ni Uislamu upi huo? Huo ni Uislamu wako binafsi. Tariku salati mamqut, yule ambaye anaacha sala amelaaniwa. Wa ala ghairi lislami yamut, na anategemewa atakufa katika isokuwa dini ya Kiislamu. Yani muda wa kuwa hasali hana ulinzi.
Je, wewe Muislamu unasali? Kama huswali, tumia fursa hii ya usiku wa leo, usiku mtukufu, usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kujirekebisha na tatizo la kuswali. Na ukitubia kwa Mungu kwamba mimi sirejei tena dhambi ile ya kuacha sala, ukaendelea kusali, basi Mungu atakusamehe madhambi ya nyuma. Lakini ukikaidi, fahamu unaweza ukafa vibaya. Nimalizie kwa kuwa nasihi kwamba siku zote moyo wa mwanadamu umeumbwa ni mfano wa chungu. Ukinunua chungu cha kupikia sokoni, chungu kile ukakipikia leo kikapata moshi, kikachafuka, ukiamua ukikoshe kinaweza kuwa safi. Lakini ukipikia mara moja, mara mbili, mara tatu, ukaamua ukoshe, kitatakata, lakini hakirudii weupe wake kama ule wa mwanzo. Ukipikia mara 50, chungu kile inafikia kipindi hata usugue namna gani utakiharibu chungu chenyewe, lakini hakitakati tena. Huo ndio mfano wa madhambi. Tahadhari na madhambi. Unaweza ukazini wewe, unazini, unazini, unatubia, unazini, unatubia. Unakunywa pombe, ikifika Ramadhani watubia, unakunywa tena Ramadhani watubia. Inakwenda mpaka mwisho moyo unakuwa mweusi, ukiambiwa mawaidha husikii tena, na hapo tayari wewe ushapigwa lebo ya kuingia katika moto wa Jahannam. Wa naudhu billahi min dhalika. Na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuweka mikakati na azma ya kumfuata, kwa kuyawacha yale mabaya yote aliyokataza na kuyatenda yale mazuri aliyotuamrisha. Wa ilahuna wal afwa minkum, wassalamu alaikum.
Kama tulivyowaambieni kwamba mwaka huu wasemaji wetu wa mawaidha watakuwa vijana, na mnajua vijana hali zao hupandwa ghafla, basi vitu vikatoka na vilivyowekwa katika akiba. Aliyekuwa anatoa mawaidha mbele yetu ni Sheikh Muhammad Idi Muhammad. Kwa baadhi ya wale wenye ma TV na wenye redio huwa wanamsikia katika redio au wanamuona kwenye video.
Wanafunzi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jambo la kwanza, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana au kuishukuru sana uongozi wa BAKWATA kwa taadhima kubwa walionitunukia ya kuwa niwe mgeni wa heshima katika hafla hii tukufu usiku wa leo. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru walimu wote na wanafunzi wote na watu wote waliofika hapa hii leo kusherehekea uzazi wa bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama mnavyoona mambo haya mazuri, uwanja umepambika kwa taa na matandiko na kupafanya hapa mahala iwe ni mahala pa kupendeza panapofanana na mahala ambapo Bwana Mtume anatajwa. Na mambo hajifanyi wenyewe, hufanzwa na watu.
Kwa hivyo na mimi ningependa niongezee shukurani zangu juu ya zile zilizokushatolewa na Sheikh Muhammad Idi na wenza wake kwa ndugu yetu Bwana Daudi kwa mapambo haya aliyoyapamba hata mahali hapa pakapendeza kiasi hii. Insha Allah na Mwenyezi Mungu naye atampamba na afike peponi kwa raha mustarehe. Ndugu zangu, tumekutana hapa hii leo kusherehekea mazazi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku ya mazazi hawa wenzetu siku hizi wanaita birthday. Birthday ni siku ya kushereheka sana, ya kufurahi sana kwa yule mnemsherehekea mazazi yake. Na kwa hali hiyo kila jambo zuri hufaa lifanywe lifanane na furaha iliyokusudiwa. Sasa hii leo tumeshuhudia wenyewe kisomo kilisomwa hapa, tumesikia Qur'an imesomwa na wakongwe. Mimi nilidhani watu hawa washafutika, kumbe si kweli. Nimeemewa na wasomi wote waliosoma Qur'an. Sheikh Ismail nimemzoea kumsikia, hakutaharak, sijui hapo alipokuwa kijana ilikuwaje, lakini leo sioni tofauti yoyote, nimeona raha sana. Lakini miongoni mwa watu walioniajabisha ni Sheikh Al-Hadi. Sheikh Al-Hadi namsikia mara nyingi, tunakutana sana katika hafla kama hizi, lakini ndio kwanza nimgundue leo kwamba ni fundi ufundi kweli katika mambo haya kusoma Qur'an. Sheikh Al-Hadi Hassan. Isitoshe, tumesikia vijana ukisomea kasida ambazo tumezistarehea, na kwa kweli kila inayoanza huwa hupendi imalizike, lakini haiwezekani kwa isimalizike. Vijana na walimu wenu nakupeni pongezi. Kwa ufupi, katika hafla ya tuite birthday, ndio Kiswahili cha leo, watu hustarehe. Na mimi ninataka nikuthibitishieni kwamba mimi na wenzangu tumestarehe kwa kila lilofanywa hapa. Tunakushukuruni sana. Katika hafla kama hii ya kumsherehekea Mtume, raha yake ni kwamba tuzungumze mambo yanayohusu jambo hilo. Mimi leo nimeona Hata ningekuwa na cha kusema nisingesema, maana yaliyosemwa mazuri sana, kila aliyesema kasema vizuri sana, na kama desturi yake Sheikh Muhammad Idi kati ya fora. Kwa hivyo badala yangu na kwa niaba yangu, kwa wale ambayo ningeliyasema lakini sina uwezo nayo kuyasema, nimwalika kijana Shekhe kijana, tumsikilize aseme kwa niaba yangu. Sheikh Athman, tafadhali.
أحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على جامع العلوم والحكم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ذوي التقى والهمم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسل سيدنا نوحا ووصفه بأنه كان أوابا وعبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وألقى القميص على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ووالله ما خلق الله ولا يرى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة بشرا، ووعدت بالقرآن هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Tazungumza kwa muda wa dakika 3 hivi, na nyumba ya kuzungumziwa kama alivyosema mgeni wetu rasmi ni nyumba ya Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba yake Bwana Mtume Muhammad, ambaye historia yake inajirudia na inarudi kule kule kwa Ismail ibn Ibrahim, kwani mtume anaitwa Dhabih ibn Dhabih, fahuwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinanah ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Mu'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim, fahuwa Dhabih ibn Dhabih. Imesomwa aya hapa kwamba mtume lengo lake kubwa wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Kitabu sote tunakijua, Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwamu qila la tudhkaru kutubu sawalif indahu talaa alfajru fa atfi'u alqindila. Hicho ndo kitabu chenyewe. Sasa ni ipi hikma? Wanachuoni wanatafsiria maana ya hikma, wanasema an taf'ala alladhi yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi wa fi alwaqti alladhi yanbaghi. Maana ya hikma ni kulifanya linalofaa wakati unaofaa na kwa njia ifaayo. Hili ndilo alokuja kutufundisha Mtume Muhammad. Sisi Waislamu kila utakapotupeleka katika sehemu nzuri yenye kupendeza huwa tuna fit, kwa sababu tuna mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Raqmul qiyasi Waislamu wameivunja kabisa na wako mbele katika kila sehemu. Hikma hii ndiyo alosema msemaji mmoja pale kwamba utitu jawamiul kalim, Ndiyo alokuja kuifunza Mtume, na hakuifunza ikabakia kwa wanadamu tu, bali mpaka kwa wanyama, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.